Nataka Eric, tupate Eric mapema.
Mm.
Kosi Mtume Aziz amefufuka.
Eh?
Sawa?
Eh?
Hivyo umesikia wewe, umesikiaje?
What?
Umesikia venye nimekuambia? Na nimekuambia Mtume Aziz amefufuka.
Hebu rudia tena, sijaelewa.
Na ile lengo ya Mtume Aziz kufufuka nayo, anataka kufufuka atumikie mwili ya mtoto wangu Eric. Unanielewa?
What?
So ile kitu nataka tufanye juu na chini sasa, hata visina ya watoto tuweke kando, mambo na Bikira, mambo na Mama Shifuna na matako mzuri tuweke kando, mambo na tako ya Mombasa tuweke kando. Nataka utafute Eric. Nataka uniletee Eric, nataka mimi mwenyewe nimuue before huyo Mtume Aziz aingie kwa mwili yake atumiki. Juu akiingia tu kwa mwili ya Eric hivi, hii biashara tutafanya mtu wangu.
Amtumikie.
Umenielewa?
Halo. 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 Ah, Mama Shifuna. Pole sana bana. Surudi tu hapa hivi tuongee tu kidogo tu tuelewane. Kuna kitu nimefikiria na hiyo kitu bado inanisumbua hata saa hizi. Mimi nataka ukuje tuongee. Rudi tu hapa mahali tu tulikuwa tu hapa hivi. Tafadhali. Bana, rudi tu, kuna kitu jambo sikukuguzia. Sikukuelezea mzuri hiyo maneno. Ni vile nimeona uko na hasira. Rudi tu, mimi nimekuongojea tu hapa tu tafadhali. Oh. Sawa. Sawa. Rudi tu tuongee. Jamani. Mtu anapoteza kazi hivyo kimchezo mchezo. Tako. Hapana. Kuna jambo pia linamsumbua. Hizi ndio sikuwa nime. Na wakati tulikuwa huko Mombasa, nilizivaa kweli? Hapana. Na hizi ni nne.
Unamenirudisha nini huku? Umerudi kuniambia nini? Mimi ndio huyu nyuma yako. Mimi umeniitia.
Nilikuwa nataka tuzungumze kidogo.
Tunazungumza kuhusu nini?
Kuna kitu sikuwa nimekuelezea.
Kitu gani? Tuongee kama mwanaume, unazunguka zunguka aje ni kama mwanamke ameiva anataka kutombwa. Ni nini?
Nataka unielewe.
Uh-huh.
Wakati gari nakumbuka wakati gari ilikuwa inatengenezwa, hapo ndio ni mimi tulikosea. Naona wakati niliona mrembo akipita, sikuwa nimevalia hizi pete.
Kwa hivyo pete ulikuwa umeweka kwa mfuko? Pete ulikuwa umeweka kwa mfuko ama zilikuwa
Ilikuwa kwa gari ndani. Sikuwa nimezivaa.
Na si nilikwambia ukifika Mtito Andei uvae hizi vitu ama sikuelezea?
Ulinielezea lakini mimi nikasahau. Ndio maana yake basi sikuzivaa.
Okay, wewe ndio umeniita. Wacha nikae chini nisikilize yale unaniambia. Mimi sina ubaya na wewe, si wewe tumemalizana. Lazima nikusikilize juu ulikuwa mfanyakazi wangu. Labda huku mahali umeenda umepatana na maajabu. Kaa chini uniambie nini umeniitia.
Mama Shifuna,
Yes.
hata mimi ni mtu.
Najua wewe ni mtu. Kwani wewe ni mawe?
Na wanadamu huwa wanakosea.
Ama wewe ni skeleton?
Wanadamu huwa wanakosea pia. Ndio maana nimekurudisha nyuma.
Umenirudisha chini aje? Nataka aje?
Ndiposa nimekuita ukuje tuongelelee hii maneno.
Nimekuja. Si hata mimi nimekuheshimu nikarudi.
Hata wewe unanijua. Okay. Hata wewe unanijua sijawahi kosea.
Eh, najua sijai kosea.
Na kazi huwa nafanya vile inafaa.
Na ile kitu nikwambie, ongea tu yote lakini kazi unifanyie hivyo.
Kazi mimi nitakufanyia mzuri sana.
Sasa utanifanyia kazi kama sijakupanga kazi?
Shida ni moja.
Shida ni gani?
Wakati tuko na hizi magari, gari inakuwa inaenda masafa mrefu. Okay. Hata kama niko na bibi, si kusema ati huwa tunaonana na yeye kila wakati.
Najua hiyo kitu, najua. Mnaendanga hata wiki moja nje. Okay, endelea.
Ni ukweli. Na wakati yenye mimi unanipea kazi, mimi nikikuangalia hivi, huwa natamani na wewe. Sijawahi kufungulia roho nikuambie.
Hey, hey! Eh, ati hiyo ndio kitu umeniitia hapa Kevo?
Sio hivyo, si ukae chini tafadhali tuongee.
Nakusikia hata kama nimesimama. Hebu hiyo mambo umeniambia imefanya miguu ipate nguvu nisimame. Ehe, endelea, rudia, rudia. Labda sijasikia vizuri. Talk, talk, talk.
Mimi huwa mimi nakutamani.
Mimi Mama Shifuna.
Eh,
Mimi Kevo.
eh, sijawahi kueleza. Kwa hiyo miaka yote tumefanya kazi na wewe.
Kevo anatamaningi Mama Shifuna. For 10 years tukifanya job.
Sijawahi kuambia nakupenda.
Eh, eh. So unanipenda.
Kabisa.
Hiyo ndio kitu imefanya urudi uniite.
Kabisa. Kama unaweza nipea tu nafasi tu kwa roho yako, naweza kuwa na naelewa ni nini nafanya.
Sasa unataka Mama Shifuna ni kama umechanganyikiwa ama unataka msichana wake?
Mama Shifuna. Na, unajua sijawahi jua kama mimi najua tu huyo kijana.
Mimi niko na msichana mwenye anaitwa Shifuna, tena msichana bikira, hajai kuswa na mtu na chomu inajua, na huyo hawezi kuswa na mtu yoyote.
Ati nacho mimi najua.
Before tuende mbali, Shifuna ndio nyota yangu, Shifuna ndio umbrella yangu.
Sikiza. Hebu goja.
Huyo mtu akikusa, my friend, hai. Eh, we umekuja na umekuja sana.
Hebu nisikize tu.
Eh? Hata kama nasemanga mapema ndio best, hii hapo imekuwa hapana, hapana, hapana.
Na si unisikize.
Hai, hey, shindwe.
Nisikize nikuelezee mzuri.
Eh.
Kama uko na huyo Shifuna, eh? Mimi naelewa uko na msichana na kukaa kawe kabisa.
Ehe.
Naweza taka niwe semeji.
Wewe ni mjinga.
Na siwezi kuwa nakulipisha pesa chochote, siwezi hitaji pesa hata shilingi hata moja.
Mimi wacha nikuambie, pesa uniitishe pesa yote niko kwa banki nikupee, lakini Shifuna usimkaribie.
Sitaki pesa, sitaki pesa.
Wacha hata kumkusa.
Mimi nataka niwe semeji.
Kukaribia Shifuna venye umekaribia hiyo muti, my friend, huwezi. Unanielewa? Shifuna ndio nyota yangu, Shifuna ndio umbrella yangu, na Shifuna ndio kila kitu kwangu.
Hebu goja, goja.
Unanielewa? Ungeniambia nikupee Eric.
Eric, Eric, tufanye naye nini?
Eh. Simtembeange na yeye.
Na niulize, kuna kitu umesema Shifuna aguzi jua.
Eh.
Ni ukweli?
Basi Shifuna hajai chomwa na jua na ni mtoto bikira. Na yeye ndio nyota yangu. Na Shifuna ndio umbrella yangu.
Sikatai. Goja, simama mama Shifuna.
Yes, nime.
Na huyu na Eric, mbona huwa anatembea kwa jua?
Wachana na Eric, ile ni takataka ya kitambo.
Ai,
Shifuna ni gold. Kama unasikianga ni gold.
mbona na mbona sikuelewi?
Ni kama umeenda kutoa mkia yako unakojoa kwa polisi. Shifuna hapana, hapana.
Bana, goja, goja, goja.
Kitu ingine sema. Hebu sema kitu yenye imekuleta hapa.
Unaniambia Shifuna
Juu naona uko na ujinga nyingi. Niambie kitu yenye Kevo. Unajua umenirudisha hapa na nilikuwa nimeenda mishoni zangu.
Hey, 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 maajabu.
Ah.
Kevo.
Okay, tuache hayo yo, ngoja.
Goja, goja, goja mama Shifuna.
Eh. Nimengoja.
Shifuna haoti jua.
Shifuna jua haijai mchoma na hajai toka nje.
Kevo anaota jua.
Shifuna anakaa Eric.
Eric.
Eric wacha atembee nje, yeye ni umbwa.
Eric anaota jua.
Yeah,
Kwani Eric na Shifuna tofauti ni nini? Kwani hawakuzaa pamoja hawa watoto?
niliwasaa wote ni wangu.
Na mbona Eric anaota jua?
Lakini Shifuna ni malikia, malikia.
Goja, mbona Eric anaota jua?
Shifuna hata akitoka nje atawekewa mkeka, mtu wangu akikuja mahali niko.
Eric anaota jua kwa nini? Shifuna mbona hawezi chomeka na jua?
Na afunikwe mali Shifuna anatembelea ni mali kumefunikwa maumbrella kuanzia mwisho mpaka mwisho.
Na siwache nioe basi tukaange na yeye huko.
Bigira Huyo ni bikira hajai guswa na mtu. Na hakuna mtu mwenye ashaimuona isipokuwa mimi mamake. Hata Eric hamjui.
Nidai chochote kenye unahitaji kunidai, mali yote yote, lakini
Ai. We nani Kevo, wacha kunisikisha nare.
Mama Shifuna, mi nakuomba tu tafadhali.
Sawa? Sikia, sikia, sikia.
Hata mi
Kevo, we ni kisiwi nini au nielewi?
nakueleza ni kutu ilikuwa inanisumbua mama.
Hebu niambie. Okay, kutu inakusumbua sikatai. Inakusumbua ikikuelekeza kwa mimi na mtoto wangu.
Sawa sawa, wewe huwezi olewa na mimi basi.
Okay, tukate in short, mimi siwezi kukupenda first of all. Shifuna ni malikia wangu, Shifuna ni umbrella yangu, Shifuna ndio nyota yangu. Shifuna hajaiona nje kutoka nimsalia. Mahali nilimsalia ndiye alibaki hivyo hivyo. Na sitakangi kuongea maneno ya huyo msichana. Niambie kitu yenye imefanya unilete hapa. Unanielewa?
Mimi okay.
Sini tumeachana nikakwambia kata mguu na mimi niende zangu tuachane, biashara ikae hivyo, nitatafuta mtu mwingine. Umeniita kama mwanaume, nimekuja hapa, umeniitia ujinga ndio uniitishe tako wakati ulikuwa unaenda Mombasa huku umeniona Nairobi.
Sasa Mama Shifuna.
Kevo, fanya hivi, fanya ona hizo propaganda unaniambia zinieleze.
Okay, ulikuwa ni vile sijapata nafasi ya kuingia kwa roho yako. Na ni vile unipei nafasi nijieleze.
Sikia nikwambie Kevo, hebu sikia nikueleze Kevo, wacha nikwambie kitu moja.
Mama Shifuna, kama unaweza nipea tu nafasi nijieleze, unaweza elewa ni nini.
Wacha nikwambie kitu moja mtu wangu. Umenicall nikarudi hapa na kuna mali nilikuwa naitiwa, kuna kitu, unanielewa? So nielezee ni nini imefanya urudi nyuma.
Okay.
Umerudi kuniomba msamaha, umerudi kuniomba matako, umerudi kuniomba nani Shifuna, ama wewe akili yako iko wapi? Umeniitia nini? Kwa hizi vitu tatu ni nini ime... Okay, umeniita ukaniambia mimi nakwanga mrembo, hiyo ni ya kwanza. Ya pili, unataka msichana wangu, unajua niko na msichana mrembo, nikakwambia yeye ni malikia na hajaiona jua kanyakangi nje. Ya tatu ni kazi. Sasa kwa hizi vitu tatu umeniita uniambie nini?
Mimi nataka nikuombe msamaha.
Ehe, basi sasa anza hapo. Msamaha unaniomba aje na uongee kitu yenye nasikia.
Msamaha nilikuwa tu nataka nikuombe kwa sababu moja tu.
Mhm. Ehe.
Na ni pole sana juu ya kukusumbua na ni pole sana juu ya kukurudisha hapa.
Mhm. Mhm.
Mimi Mama Shifuna ni kutu ilikuwa inanisumbua.
Mm. Nikafanya mpaka watoto wakaenda trela mzima.
Ndio nikaacha gari, watoto wakaenda na mzigo.
Trela mzima mpaka driver anakuambia Kevo, pesa ndio hii inaenda. Wewe unaambia Kevo kutu inakuwa lazima umalizane na kutu, si ndio? Ama ninasikia vibaya?
Ni kweli, ni kweli.
Okay, hayo yote umemaliza. Ebu
Na nimeongea nimekuambia aje Mama Shifuna. Ndiposa hata mimi ndio niweze kuwa naridhika.
haya, sawa
Mtu ni mtu, makosa ni ile tu ya kurudia tu. Hata unajua zile deal huwa tunafanya, hata tunafanya kubwa kubwa.
basi, fanya hivi.
Sijawahi kukosea.
Nimekuelewa, umelia sana.
Na kama uko na msichana mwingine
Nimekusamehea. Wachana na maneno ya wasichana, tufanye bisna kwanza. Ile kitu iko hapa sasa ni hii. Mimi nimekuita hapa before nikuongeleshe venye nataka. Hebu shika hii kitu. Unaona hii kitu? Unaona hii kitu? Unaiona hii? Kuna mahali nataka kukutuma, hizo usitoe hii. Kuna mahali nitakutuma, mahali Eric yuko. Kitu ya kwanza nataka Eric. Ukifika hapo puliza, unapuliza mara ngapi? Mara nne, alafu unarudisha hapo, Eric atajitokezea.
mara nne.
Sasa Kevo, ile kitu iko hapa ni hii. Unajua nao wanakaanga ni kama ghost, wanaweza kuwa wamerudi wako huko. Ile kitu iko ni hii. Nataka Eric, tupate Eric mapema. Kosi Mtume Aziz amefufuka.
Eh?
Sawa?
Eh?
Hivyo umesikia wewe, umesikiaje?
What?
Umesikia venye nimekuambia? Na nimekuambia Mtume Aziz amefufuka.
Hebu rudia tena, sijaelewa.
Na ile lengo ya Mtume Aziz kufufuka nayo, anataka kufufuka atumikie mwili ya mtoto wangu Eric. Unanielewa?
What?
So ile kitu nataka tufanye juu na chini sasa, hata bisina ya watoto tuweke kando, mambo na Bikira, mambo na Mama Shifuna na matako mzuri tuweke kando, mambo na tako ya Mombasa tuweke kando. Nataka utafute Eric, nataka uniletee Eric, nataka mimi mwenyewe nimuue before huyo Mtume Aziz aingie kwa mwili yake atumiki, juu akiingia tu kwa mwili ya Eric hivi, hii biashara tutafanya, mtu wangu.
Amtumikie.
Umenielewa? Umenishika?
Nimekuelewa, lakini hapo mtu amekufa amefufuka tena.
Wewe nisikie venye nakuambia. Mtume Aziz yuko na anang'ang'ana sana aingie kwa mwili ya Eric, aanze kutumikia Eric ndio wawezange kuokoa wale watoto tunachukua.
Watoto.
Na unajua once ameingia kwa mwili ya Eric, hakuna biashara itaendelea.
Na hakuna vile naweza kumaliza na hizi nguvu niko nazo kwa mkono.
Hizi nguvu ni za kazi, kila kitu ina mpango yake. Kila kitu kama hiyo nimekupea, umesikia nikikwambia ni ya nguvu, si ya nguvu. Hiyo ni ya kushika Eric.
Ni ya kushika Eric.
Eric nataka nimkarangie maini mzuri. Mimi mwenyewe najua venye nitaifanya, aikule. Na akikula, rafu mjinga atampepa akimpeleka hospitali. Atakaa for 4 days. Na hata wakienda kupima hawataona ni nini iliwekwa kwa chakula.
Na Chisaka akijua hii maneno.
Unanielewa? Wachana na Chisaka, Chisaka ni sosa, ule ni wa ugali. Chisaka unamuuliza nini sasa? Chisaka ni mtu wa kuniambia mimi. Mimi Chisaka anaweza nistua. Ile kitu nataka ni hii taa wameweka mbele hii ya Eric hii. Eric atatumikiwa. Unajua kuna wakati Eric alikuwa ameingizwa, Mtume Aziz alikuwa ameingia kwake, kulikuwa kubaya. Na ndio ninaelekea naona tunafika hapo.
Ndio. Ni kweli?
Kevo tuache jokes.
Sawa mkuu.
Kevo tuache mchezo tafadhali.
Sawa mkuu. Ni kweli mkuu.
Hebu nisikie.
Nakusikia mkuu.
Okay, mimi unajuanga vizuri mimi ukasirika, si ni ukweli?
Ni kweli mkuu.
Na unajuanga nakasirikanga kidogo, naangalia kazi ya mtu, naangalia biashara ya mtu, narudi nyuma tunaongelesha.
Tunaongeleshana.
Ndio maana hata venye nimeona namba yako nimerudi nyuma. Hata mimi nilikuwa naenda nikijua nitafika kwa nyumba hasira ikipoa, nitakupigia simu tutafutane mahali tuongee, kwa sababu nilikuwa na kuluu Mtume Aziz ameamuka na anataka kuingia kwa mwili ya Eric aanze
Tuongee. Eric.
kutumikia Eric. Na wanzi ameingia kwa hiyo mwili, hatutafanya biashara ya watoto.
Ndio. Ni kweli.
Tumeelewana?
Ni kweli.
So Eric namtaka before Mtume Aziz afike kwa Kevo.
Kwake.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Ama unasianga lugha gani?
Nakuelewa.
Usifanye blanda venye umefanya Mombasa, tafadhali. Ujue ukifanya blanda venye umefanya ya Mombasa, ni wewe first of all utaumia. Mi mwenyewe nina pesa yenye naweza kula mpaka miaka zangu zote.
Ni kweli mkuu.
Wacha leo nikuambie. So hii kazi nimekupea kunitafutia Eric. Ukienda kucheza na Eric, Mtume Aziz aingie kwa mwili ya Eric, sisi kwisha. Sawa?
Sawa mkuu, sawa mkuu.
Na tukiisha, mimi mama Shifuna, mimi sina shida, sina shida hata kidogo. Sina juu pesa ninazo kama njuku.
Ni kweli mkuu.
Na ndio unasianga Wajaluo akisema pesa kas. Mi ni pesa kama ghasia.
Kweli.
So ile kitu nataka tuvunje ya kwanza ni huyu Eric. Ndio tuone huyu Mtume Aziz ataingia kwa mwili ya nani.
Ni kweli.
Tumeelewana?
Ni kweli.
Umenipata?
Nimekupata.
So ile kitu nitakwambia, hii mambo ingine upusi utakataka unaniambia weka kando. Kwanza tufight hii vita iko hapa mbele yetu.
Mbele yetu.
Unanisikiza vizuri?
Nakuelewa mkuu.
Juu mimi wakati walikuja Mombasa, mimi nilikuwa najua wameenda Mpeketoni kwa shughuli za sikuwa najua wana track trailer.
Sawa. Ni kweli mkuu.
Hiyo kitu nimekuja kunotice wakati naona nimeona umenijaribu, nikakuja kupikiwa mpaka na mtu wangu akiniambia hawa watoto ni kama hawatavuka feri. Nikamwambia si Kevo yuko hapo na kila kitu nimemkabidhi, nikamwambia babu hapana. Akaniambia hawa watoto Kevo kuna vitu hajafanya na ako mbali. So ile kitu nakwambia Kevo, Eric asikushinde nguvu.
Ni kweli mkuu.
Hata kama atakuwa katikati ya Rafu na Chisaka, Eric asikushinde nguvu. Juu huyo Eric sasa ndio lengo yao. Mtume Aziz akiingia kwa Eric, ujue mambo imeharibika
Imeharibika.
na sitaki ifike hapo.
Na sipomwingia Eric tukiwa na yeye, wewe huoni anaweza fikiria kitu ingine ingie ndani yangu?
Hawezi. Sasa wewe anakupata wapi? Anakupata wapi? Sio unaenda kutafutana na Eric. Eric amepewa siku ngapi? Eric nilisikia ako na siku 10. Zikiisha ngoja, ndio maana nimekuita.
Na akijua ni kumtafuta tunamtafuta
Eric amepewa 10 days. Bado Mtume Aziz anatengenezwa ndiye akuja aingie kwa mwili ya Eric, aanze kutumia Eric.
Eric.
Sasa hizo 10 days ukihesabu kuanzia leo uko na nafasi kiasi gani ya kuwatafuta?
Siku 9.
Alafu sasa toa hii penye tunaongelelea, uko na siku hiyo ni wiki na siku 4.
9.
Kuanzia saa hii dakika tunaongea na wewe hapa, tukiachana na wewe
Ni kweli mkuu.
anza kutembea. Si unajua besi zao, Si unajua mahali wanatokeseanga?
Ni ukweli. Eh,
Si unajua mahali huwa wanapoa akishachoka na kutafutana na Mama Shifuna.
ni kweli mkuu.
So we ile kitu utafanya ukirudi home, kaa chini, pika chakula yako ukule juu bibi yako sahii ako nyumbani, ndio maana ulikuwa unang'ang'ania hizo matako za Mombasa. Kula, ukishakula ni hivyo.
Sawa mkuu.
Sawa. Kuna jambo lingine?
Sawa mkuu. Lakini ile jambo nifikiria mzuri
Nifikirie nini? Nifikirie nini? Kuna kitu ingine nafikiria ndani.
kuhusu hiyo mrembo.
We, Kevo, Kevo, hebu enda kwenye unaenda tafadhali.
Eh? Na si ni ukweli?
Kevo, ukitaka ukuse roho yangu, endelea kuniuliza maneno ya Shifuna. Hebu kanyaka kubwa kubwa ukiendanga.
Na hata nimeenda basi.
Niondokee.
Lakini si utanitumia milioni 1 kwa simu.
Ah, ya kazi gani? Kama watoto umetupa. Eric nakulipa nikimwona hivi. Hiyo ni kitu tuelewane na wewe. Eric nikimshika na mkono yangu na hii mkono ingine itakuwa imebeba bahasha.
Eh,
Hata hiyo pesa unauliza ni pesa ingine kidogo sana kwangu. Sawa.
sawa. Lakini hapa tuko safe kweli?
Hapa tuko sawa, wewe jikate.